Teva Film Production.
Wash wash wash. Oya Robi. Vipi ndugu yangu?
Poa. Fresh nakuaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Da, samahani ndugu yangu, njoo mara moja. Yaani bwana hata nilipokuona kaka.
Vipi ndugu yangu? Fresh nakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe vipi mwana?
Babylon busy.
Tona mengi.
Paka roho saba.
Inakuwaje brother?
Kama kawa.
Mishe zinaendaje? Yaani ndugu yangu utafuta kinyama yani.
Kama kawa. Wewe unanitafuta mimi au unajipia gani tena?
Ndio ndugu yangu. Ah, bwana, pale mtaani pale nimeona tanda mmoja hivi double D Terius juu, yani ina kitu ile balaa mzee, vitu vyangu vile.
Mwanangu ushaanza tena. Wewe unazungumzia ile
Mama
uachi mambo yako mwanangu.
vile ndo vitu vyangu brother. Kama kawaida unaachaje ili nikonde?
Ila mwanangu nina wasiwasi.
Kwa nini tena?
Sina uhakika. Kwa sababu pale mtaani nimeona wageni hawa Yule mdada alafu kuna mbaba mrefu mrefu hivi mweupe kachonga alafu mkaksi achekagi.
Wawili. Sasa wanakaa maeneo gani
Wale kwa kukisia kwangu watakuwa wanaishi kwa mzee Kishipa.
Mzee Kishipa?
Ndio.
Kaliwa.
Kaliwa?
Kaliwa kaka. Yaani pale hakuna mpangaji wa kike aliyetoka salama pale.
We.
Lazima aliwe. Yule mzee afu anapiga ndumba vibaya sana.
Lakini ujue wale tangu nawaona hapa mtaani hata wiki haifiki.
ndio
Sasa unavyoniambia hivyo Kaliwa ujue unakuwa unanichanganya.
Sasa hapo ndo jambo zuri, unaweza ukamsaidia mshikaji. Yaani bora uende ukamwambie. Umeona? Unamwambia kabisa bora hata kodi yake aiache mwanangu. Kuliko ni kukaa mule ndani. Mule kubaya vibaya sana. Hapafai hata kidogo.
Sasa tunamuokoa okoa vipi? Ujue yule mshikaji naye yule yuko serious masaa yote mwanangu.
Yuko serious vipi? Yaani kama vipi wewe unamuogopa, mimi niende hata nikamuibukie nikampande. Yaani maana hicho kitu kikubwa ndugu yangu.
Nisikize nikwambie. Yule jamaa ujue yule mkaksi.
Ndio.
Na mimi namuona pale anapita anaenda dukani, muda mwingine anarudi, au saa nyingine asubuhi anaenda kazini. Kwa hiyo cha msingi nitafute njia ya kumuingia yule jamaa ili nimwambie. Kwa hiyo nitajitahidi pale akiwa anapita pale, unajua ile natumia uchawa sasa hivi. Salamu salamu nini, afu ndo nitamgusia swala.
Unamsaidia yeye.
Ndio hivyo.
Basi haina noma ndugu yangu.
Fresh.
Karibu home basi uje hata kunywa chai siku moja moja.
Kesho mwanangu nitakuja, sema leo selenge nyingi tena.
Au sio? Haina noma ndugu yangu.
Poa poa.
Na mflati mpya mwanangu, ukija hapa tunacheza game tu yani.
Au sio?
Fresh mwanangu.
Poa poa.
Yaani ule mzigo ule mzee hawezi kuacha. Maana ile ni chumba na sitting room. Yaani ule ni dunia. Yaani ukisikia dunia ndio ule mzigo. Mtoto na kila kitu. Yaani kama namuona yule mzee. Yaani hapo anachukua kile kishipa chake kile, anakika pembeni, afu hapo kidarusu kidarusu na ule kile kilivyokuwa tandam kile kidarusu kidarusu waka. Kamata weka kidarusu kidarusu. Jamani, mbona ile dunia? Viachaje? Natamani ningekuwa mimi ndo mzee Kishipa. Yaani hata nisingeuacha ule mzigo ule. Watu na vitu. Mungu amejua kuumba.
Leo usiku mwingi lazima uje ndani kwangu.
Alafa. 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 Amka, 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 amka. Wewe Alafa. Wewe. Amka urudi chumbani kwani muda si mrefu mume wako ataamka.
Mwana, mimi mpaka unipe cha mwisho.
Nisikilize. Kukupa nitakupa. Ila si unasikia watu wanaswali huko. Kwa hiyo mume wako sasa hivi anaamka huko. Hebu nenda kwanza uwahi. Nitakupa.
Ila nashukuru sana umenipa show ambayo mume wangu hajawahi kunipa.
Asante. Hapo ndo kwanza mambo yanaanza. Ndo alfajiri. Ikifika mchana utamkimbia mumeo, utarudi hapa.
Uf. Mkojo. Mkojo unauma leo mbona kiasi?
Wewe vipi?
Twende ukanipe tena,
Nikakupa tena nini?
ukanipe vya hamu visivyoisha utamu.
Bwana, hii asubuhi bwana wewe.
Twende bwana, mume wangu kashaondoka kazini.
Arafa, wewe mwanzoni ulikuwa unanifananisha mimi na mamba.
Be.
Sasa nataka kujua sasa hivi unanifananisha na mnyama gani mwingine?
Nisamehe tu, yaani wewe ni sawa na mwanamume mzuri ambaye sijawahi kumwona katika maisha yangu.
Hata wenzako waliopita waliwahi kunifananisha na nguruwe, lakini baadaye wakaniona kama malaika mzuri wa peponi.
Mimi sitaki kusikia habari za wanawake wengine hapa. Mimi nataka kusikia hapa uwe wangu tena wangu peke yangu, na sitaki kushare na mwanamke mwingine yoyote. Mimi nataka uwe wangu tena wangu peke yangu, na nikijua yupo na hapa, haki ya Mungu nitamuua tu.
Kwa nini unafikiria kuwa?
Nakupenda na sitaki kukukosa.
Shikamoo brother.
Marahaba, vipi hali?
Salama vipi?
Mimi namshukuru Mungu mkuu, sijui wewe.
Brother, samahani.
Ndio.
Naomba nikuulize ila usinielewe vibaya.
Hakuna neno, wewe uliza tu mdogo wangu.
Brother, wewe nakuona unapita hapa asubuhi, kisha tena nakuona jioni ukipita. Ila nikaona leo nikikuacha hivi asubuhi ukipita, naweza ukapita jioni afu mimi nikawa sipo. Brother, naomba nikuulize, je, wewe ni mgeni katika maeneo haya?
Ni kweli mimi sio mwenyeji, ni mgeni mitaa hii. Nimehamia kama siku mbili tatu hivi zilizopita.
Mimi naitwa Robi na ninaishi nyumba hii. Ningependa kufahamu wewe unaitwa nani na unaishi wapi?
Mimi naitwa Saidi na ninaishi pale chini kwenye nyumba yenye geti jeusi.
Pale kwa yule mzee mwenye kishipa au sivyo?
Naona yale madhaifu yake ndio yamekuwa kama nickname yake, lakini niseme ndio nyumba hiyo hiyo mimi nayoishi.
Nakupa hongera sana. Na kisha pia nakupa pole sana.
Bwana mdogo, unanipa hongera sana, unanipa pole sana, nashindwa kuelewa hongera ya nini na pole ya nini.
Ile nyumba ina mwanga wa kuweza kuona, lakini upande wa pili kuna kiza kigumu sana.
Mistari yako bwana mdogo sijaelewa, lakini wala usijali yani. Manake mimi kitu ambacho sikielewi hakina haja kunitatiza, kwa sababu saa hizi ni asubuhi na mapema hii. Wacha mimi mdogo wangu niwahi kazini.
Usijali brother, usijali.
Haya.
Haya, karibu sana.
Haya.
Haya, karibu.
Mke wangu, yani sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi kiukweli.
Kwa nini mume wangu?
Kuna jambo nataka nikwambie, na jambo lenyewe sijui hata wewe utalipokeaje na tutalimaliza vipi, kwa maana kesho natakiwa kusafiri mimi kikazi. Sasa sijui hapa nyumbani nitakuachaje. Nilifikiria niongee na baba na mama, ili mradi nikupeleke uende kule kwao mpaka nitakaporudi, lakini najua hawawezi kuamini na hawawezi kupokea. Nikataka tumpigie simu mjomba Kasimu tumwambie ili uende ukakae kule mpaka mimi nitakaporudi. Lakini tatizo lake yule, kila kitu lazima amshirikishe dada yake. Sasa atakapomwambia mama, hapo ndio itakuwa tabu zaidi. Sasa sielewi. Ningekuwa nasafiri na basi, ningesema tukate tiketi mbili twende wote, lakini tunasafiri gari ya kazini na tuko na wenzangu, na nafasi ya kuondoka na wewe hamna. Sasa hivi utaishiishi vipi ndani ya nyumba, ili hali yule baba mwenye nyumba unamuogopa kuliko kitu chochote? Sielewi, na najua wazi kuna wakati unashindwa hata kutoka mimi nikiwa sipo, na hatuna muda mrefu toka nihamie.
Na hili ndio limetokea. Hivi tunafanyaje mke wangu?
Mbona umeniacha sehemu salama kabisa? Tena moyo wangu una amani na nina furaha ya ajabu.
Hapa ni sehemu salama, na hata nikikuacha utakuwa na amani.
Kabisa.
I say, mbona mke wangu kama sasa unaanza kunifanya niwe na wasiwasi na kukosa amani? Hivi nyumba hii toka lini ikawa kwako ni salama? Mimi ninahisi kitu kimoja, wewe unasubiri mimi nisafiri na wewe utoke, kuna sehemu ambayo unataka kwenda kukaa ambayo mimi nitakuwa siijui, na kama hiyo sehemu mimi siijui, lazima kutakuwa na tatizo, hakutakuwa na amani na uzuri katika ndoa yangu. Nitakachofanya ni kitu kimoja, nitaongea na baba mwenye nyumba tena usiku huu, nitamwambia mzee wangu, mimi nasafiri, naomba huyu mke wangu nilindie, asije rafiki yake yoyote wala asije ndugu yake yoyote hapa kwangu. Hilo moja. La pili, kila kitu anacho humu ndani ni marufuku kutoka hata pale nje ya geti, labda itokee dharura, na tena nitakapokuwa nimetoa idhini yangu kwamba nimekupigia simu, unampa yeye, naongea naye ndo akuruhusu utoke nje ya geti. Hapo mimi nitakuwa nimesafiri, nitafanya kazi vizuri na roho yangu itakuwa na amani, lakini vinginevyo naona itakuwa tabu. Yule mzee itabidi nimpe kazi ya ulinzi kukulinda wewe.
Mume wangu, utafanya vizuri kweli, maana mlinzi ndo atakayekula mzigo wako.
Mimi nikwambie, mimi ndo Saidi Gonda, mtoto wa mzee Gonda. Sina mashaka wala sina wasiwasi wowote kwa huyu mzee. Hata kama nimesafiri alafu nimerudi saa 8 usiku, hata kama nimeenda kazini alafu nimechelewa ndo narudi, namkuta huyu mzee anatoka chumbani kwetu huku jasho likimtiririka, wala mshipa fahamu unistuki. Mimi najua hapo pana mambo mawili, aidha ametoka kukusaidia kuua mende au ametoka kukusaidia kuua panya, lakini si vinginevyo. Yule mzee ana hadhi hata ya kuubusu mkono wako. Sembuse ndo alipate penzi lako. Hata siku moja siwezi kustuka mimi.
Saidi mume wangu, maneno hayo mume wangu, maneno yanaumba.
Ni kweli maneno yanaumba, lakini uumbaji wa hayo maneno sio maneno kama haya. Yapo yanaumba, lakini sio haya mke wangu.
Mume wangu, maneno hayo ndo yalomponza jogoo siku ya sikukuu. Ndiyo.
Mke wangu, ndio nini sasa unanifanyia hivi? Au kwa vile unajua kesho kwamba nasafiri ndio maana umekasirika kiasi hiki?
Hapana mume wangu, wala sijakasirika. Nikasirike kwa sababu gani?
Sasa kama hujakasirika mke wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unaninyima haki yangu ya msingi kabisa?
Kwa sababu nimemwekea mwenzio asije kula makombo yako.
Unasemaje ya mwanamke? Hebu rudia tena nikusikie. Sijakusikia vizuri. Hebu rudia kauli yako.
Mume wangu, utaniua. Nakutania tu mume wangu. Kwanza wachezaji wa Simba wako uwanjani, alafu nashangaa kwa mwezi mmoja amecheza mara mbili.
Mke wangu, kwa nini unakuwa na wasiwasi? Wala usihuzunike kwenye hilo. Kwa sababu gani nikwambie? Hiyo ni hali ya kawaida kabisa kwa mwanamke. Mbona wanawake wengi huwatokea? Kwa hiyo naomba usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo kesho naniruhusu nimpe mwenzio mzigo?
Wala hilo halinitishi. Mimi nakuruhusu mpe mzigo. Kwa hali uliokuwa nayo, wachezaji wa Simba wako uwanjani, ni nani atakayetaka huo mzigo? Mpe mzigo. Tena mwambie nimeruhusiwa na mume wangu, nipiga mzigo unavyotaka.
Mimi nafikiri basi nina wivu. Roho yangu ni nyeupe, wala sina mashaka kwenye hilo. Sawa mke wangu. Masharti huwezi kuvaa viatu ndani mpaka uvae nje.
Ndio hivyo
Lakini ndo usafi.
mume wangu, nakutakia safari njema, uende salama na urudi salama.
Asante mke wangu, nashukuru sana kwa kuniombea dua yako. Natumaini kwa sababu ya dua yako nitakwenda salama na nitarudi salama.
Ila nitakumisi mume wangu. Si unajua tumeweza kukumbatiana.
Hilo mimi nalijua mke wangu, ila wala usiwe na wasiwasi. Siku ninazoenda sio nyingi, ni wiki moja tu nawahi kurudi. Ila kama utakuwa umejisikia na umeshindwa kujizuia, basi mimi nakupa ruksa, mpe yule ulioniambia usiku hapo ndani.
Mume wangu, si unajua mambo yangu, nisije nikamuonjesha akanogewa akachonga na mzinga.
Ah, wapi? Mimi mke wangu, kwanza nikwambie, kwanza ninakuamini sana. Pili, kumbuka kwamba umeolewa na Saidi Gonda. Kwa hiyo yani nimeshakutega. Mtu akikugusa tu basi ujue hapo hapo kafa.
Nataka siku moja nijaribu nione mtu anakufaje kufaje.
Basi nakwambia ukitaka kujaribu jaribu humo humo ndani. Kwa maana ukijaribu nje sijui kwake au ukienda naye gesti, basi nikwambie mke wangu utamuua. Na ukimuua utashindwa kutoka. Ila ukijaribu humo ndani akifa, mimi nitakusaidia namna ya kumzika ili usiweze kufungwa mke wangu.
Nakutakia safari njema mume wangu.
Asante mke wangu.
Kumisi.
Rafa, mimi tangu alfajiri niko hapa nakusubiri wewe, kwa sababu ninajua wazi mume wako amesafiri, licha yeye nitaka kuniambia. Yaani wewe ndio unaamka sasa hivi.
Yaani huwezi amini, nimeamka toka alfajiri kumsindikiza, nilivyorudi kulala nikapitia usingizi, ndo nashtuka saa hizi.
Mimi nimeguna leo.
Samehe. Yaani kuanzia sasa hivi tushakuwa mke na mume wa halali. Nitakupa kila unachokitaka na hata ambavyo sijakupatia mwanzo nitakupatia pia ukivitaka.
Kweli?